Na mwenzake Makurore Kasmuel. Hawa watu, they are working for William Ruto. Let me tell you, saa hizi mpaka tufike hiyo time ya election, so many people watajitokeza from various places wakijaribu kudupe ama kudanganyiria Wakenya wakuwe na base yao ili wawauze kwa William Ruto. Kitu moja unastahili ujue, like some month ago Morara Kebaso alitishiwa na KRA na wakasema kuna some dues ambazo hajalipa. Kutoka saa hiyo mambo ya inject ikaenda chini na akajirusharusha akaingia side za akina Martha Karua. Then after some times akaona huko hasaidiki, akaruka akarudi peke yake. Naye mwenzake anaitwa Makurore, huyo si obvious, mnajua hata alikuwa ametangaza msimamo yake, yeye ni ODM na ODM iko UDA. So those two guys, if you have alternative voice who support serikali na una feel serikali of the day it is not the best, then don't follow these two people. They are there with a mission. They have fan base. Wajaribu kama wanaweza rudisha Gen Z, ile msimamo na sauti ya Gen Z, ili wauze kwa William Ruto. So be cautious, don't follow the instruction, don't follow anybody. If you have contrary opinion and you feel that support serikali, just look for alternative. And alternative, mimi nikiulizwa saa hizi, no, ni Fred Matiang'i tu. Fred Matiang'i.
Important question. What is your honest view ya Kebaso Morara na Kasmuel? Ni watu nafai tuachane nao, tufikirie rada ingine, ama mnaonaje? What is your honest view, Joe?
Majamaa, lakini si kwa ubaya. We can forgive but we cannot forget. Kasmuel
Morara is William Ruto project. Mimi niliwaambia, si unaona saizi wa Mary Group, sijui na Kasmuel, sijui Kamokre, they are under one roof. Youth for Ruto. Youth for Ruto. Unaona yenye ilikuwa kama youth why ilikuwa why Youth for KANU 1992. Why 92? This is what Morara is being funded by William Ruto. Morara, and I dare you, you cannot lead any youth. Washakujua saizi. And I am going to expose you with your team. Mnafundiwa na unajua mnafundiwa to fool Kenyans, Kenyans young people, lakini wenyewe wamechanuka. And I dare you, wewe ni kiongozi wa vijana. Sio unajiita hata ulitoka wapi kwa nini ya Gen Z? You are just an opportunist. You just came, ulikuwa wapi watu wakienda bunge? Ulikuwa wapi watu wakiuawa? You just came out of nowhere, sijui nini. I dare you. Si wewe ni kiongozi wa vijana. Pull a crowd of only 100 young people, organic, bila kutumia hizo pesa za William, and I will expose you. I will do a video. Nita expose everything. You cannot kubeba vijana ufala ufala hivi. Ati kiongozi, kiongozi mgani huyu? Wewe uko biashara unafundiwa na William, and we know and we have evidence and we will table it.
alikuwa na kwa TV akisema ati yo sijui lazima uko kwa party ideology ndio uweze kufanya nini kupresent your grievances ndio serikali kusikie. Si ndio Mjust alienda hadi akakuwa akajua akafanywa youth leader wa ODM, kufanywa just tuende kwa ODM. Si ndio Mjust anajulikana kama Kasmuel? Hakuna. Alafu man anajulikana kama Morara. Huyu si alienda akashikana na wale wa Just wanajulikana kama kina Kalonzo Musyoka. Huyu si ndio huyu Mjust na pia akashikana kina Kalonzo Musyoka. Wale watu wenye pia wametuleta tu mabulanda kwa hii nchi. Sasa hii ati hao just wameenda, sasa wamelearn lesson yao, sasa wameshikana, sasa wanakamkomba forgiveness. Waache bwana. Waache, mimi nakwambia ni bulanda. We can forgive, yes. Ama acha nijongelelee, I can forgive but I cannot forget. Jujui ni bulanda. Kama wajacho washaanza tabia za Raila mapema hivi wanarukaruka. Na tukiwapea viti sasa. Mimi nakwambia ni bulanda, si ati ni bulanda. Characteristics of a con man. Characteristics of a con man. You can see with your own eyes. Ai. Ai. Bulanda. Mimi nakwambia ni bulanda.
Hi fam.
Wakisoma comments zenye tuliwaandikia na wanacheka bro, wanacheka mpaka wana high five.
Gosh. Yaani hiyo ni kutufanya hiyo ni kutufanya literally. Hebu acha nionyeshe screenshot sasa hii simu nayo. Hebu acha nionyeshe screenshot. We, ona tu. Watu ushaona watu wakiwa wamefurahi hivi. Ona mkono ya Morara. Ona hiyo ni high five. Ya sudu. Guy. Nzuri mnajionea. Mwenye macho haambiwi nini? Thank you.
Unajua ni kama mjakuwa mkisoma comments ama mnaangalia.
Ndio naona bana.
Wamesema
Lazima mtauza lake.
Hao watoe sacrifice. Hao watoe kafara hawa.
Acha niwasomee hii.
Mnabatisha viatu.
Acha niwasomee hii. Washaanza kumatch viatu, hawa watauza hadi Lake Victoria. You know, I didn't notice that tulikuwa tumefananisha viatu.
Hey, man.
Clowns, men on a mission. Do they know Jesus Christ?
Hey.
Have they repented?
Kwanza wamesema nyinyi ni AK92.
Wanga na mchezo sana.
Ati hii ni gang ya suit.
Hey.
Hawa watoe sacrifices. How can you become suddenly clever?
Never. Hey.
Mwingine amesema rudisha gari ya wenyewe wewe. Kubali kufutwa kazi ghasia. Mwingine amesema Deputy Jesus Christ praying for the Pharisees.
Oi, hey, hey.
Ah, imetosha.
Achana kitu.
Itanupea kwenda.
Kuna mtu anaitwa Morara Kebaso.
So, you've all seen the video between Kasmuel and the Gen Z president, Mr. Morara Kebaso himself. What do you think?
Unajua ni kama mjakuwa mkisoma comments ama mnaangalia.
Ndio naona bana.
Wamesema
Lazima mtauza lake.
Hao watoe sacrifice. Hao watoe kafara hawa.
Acha niwasomee hii.
Mnabatisha viatu.
Acha niwasomee hii. Washaanza kumatch viatu, hawa watauza hadi Lake Victoria.
Well, this one brings about mixed up reactions. But my question will be so simple. What has changed that Morara thinks that it's okay to partner with the government, or rather partner with Kasmuel, knowing that Kasmuel chose his side? What has changed that Morara thinks it's okay for this kind of partnership, and that at this time it might bring the kind of justice that the Gen Z are looking for, or rather the country is needing, or rather the kind of transformation, instead of him remaining to be principled, just like the same Morara Kebaso that we saw sometimes back. So there are times that I saw people talking about, he could be the government project. But seeing something like this, and especially the way they are reading the comments of concerned Kenyans and they are making fun of it, it raises a lot of questions. I don't know what you think, but there's so much to unfold here. Could it be personal interest between, because you can tell Morara Kebaso being a young dude, same with Kasmuel, being young dudes, and most likely, you know, everybody has a price, they say, and you never know until you see these kind of things. Because what has changed that now Morara doesn't want to push his own agenda, that you have to join the oppressors or you have to join the opposition, or wait, he couldn't push his own agenda alone, or rather with the team that he had previously, they had to join hands. I don't know. I don't know.
Yeah. Tuliwaambia Morara Kebaso ni state project, mkadhani ni mchezo. Ule hakuna pahali anaweza enda. Ule alikuwa anafanyia Ruto kazi. Eh?
Mkadhani tunawachezea. Juzi mliona hata rally yenye Ruto alikuwa nao last, Morara Kebaso alikuwa hapo. Wale ni watu wanakunywanga chai State House bana. Sasa sahii analia ati amechoka kujipendekeza kwa Wakenya. Ni watu unajipendekeza kwao.
Hiyo ni ujinga.
Mkenya hata ufanye nini hawezi kupenda.
Hapo Morara umetupima. Ati umechoka kujipendekeza kwa Wakenya.
Ati
We sema umepatikana na tumejua we ni muongo na sasa tutakuwa tunakuchangia.
the leaders of Gen Z. Gen Z tuliwaambia mjipange. Hii mambo yenye mna sijui Morara ni leader yenyu, sijui Kasmuel yako kwa broad base.
Kasmuel ni mjanja.
Morara Kebaso kwa broad base.
Hii mambo ya kuongea ongea.
Huyo Peter Salasya mwenye anapiga mdomo mingi broad base. Nyinyi mnapiga mdomo Gen Z, Gen Z na hauna kura. Simu yenye unatumia uliomba mama yako ama ulichukua ya loan, lipa mdogo mdogo. Tafuteni ID bana, mkuwe na kura. William,
Hawa watu wanajiita Gen Z, mimi naweza wa advise, naweza waambia mkuje chama inaitwa ODM, chama ya Raila Amolo Odinga, mkuwe na mwelekeo.
tuinue chama eh.
Kuweni na mwelekeo. Ukiona kina Morara hao jamaa wamejipanga. Hawa watu ni watu wajanja. Angalia Kasmuel, ni kujipanga.
Wanajua bila baba hawawezi.
We unaandika una tweet tu Twitter, sijui nini.
Kasmuel anaenda kukua MP mahali 2027, Morara Kebaso MP mahali, bila kusahau Gaucho pia MP mahali 2027.
Hii ni kukachora tu,
Wewe unajiita Gen Z, Gen Z, Gen Z 2027 bado unabaki kwa mawe.
ni kukachora mabrathe.
Jos Commander for MCA. Ngoja uone wa.
ODM.
Nikapatana na video ya Nairobi Gossip. Video ya nini? Ya Morara na Kasmuel